Anti, subiri kidogo anti. Samani. Samani dada.
Bila samani.
Mambo?
Poa.
Mimi nimetokea kukupenda na nimekufuatilia kwa muda mrefu sana.
Asante mama. Nikusaidie nini? Maana na haraka.
Kiukweli mrembo wangu, mimi sio mara ya kwanza kukuona na kufahamu muda mrefu. Kiukweli unanivutia mrembo wangu, upole wako, heshima yako. Natamani uje kufanya kazi kwangu. Yaani namaanisha kwenye duka la nguo.
Kweli mama? Mimi nije kufanya kazi kwenye duka lako la nguo?
Ndiyo, tena nitakulipa vizuri, 200,000 kwa mwezi.
Mama, hebu acha utani bana. Serious kabisa?
We ni ahidi tu kama utaweza kufanya kazi kwangu.
Mama, mimi nipo tayari kufanya kazi hata leo. 200,000 kwa mwezi?
Yeah.
Basi mimi nipo tayari. Yaani nipo tayari kufanya kazi hata leo ukiniambia nianze.
Sawa, mimi naishi na mume wangu. Kwa hiyo naomba tupige picha ili nikamwonyeshe mume wangu. Naona akikuona atakufurahia sana.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Aya, naomba mwanangu niandikie namba za simu.
Hii hapa.
Aya, asante.
Haya.
Shukrani sana.
Kwa heri.
Aya, asante sana.
Kibenteni, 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 siwezi.
Twiz, nina furaha leo. So ngoja nikushirikishe furaha yangu. Nadhani wewe utafurahi zaidi yangu. Angalia picha hii.
Mai,
Kibenteni.
Kumbe umerudi kwa kaka yako. Mai, ulizani utaweza kunikimbia? Nitahakikisha upate furaha katika maisha yako. Yaani Mai, hutokuja kupata furaha katika maisha yako mpaka siku ya kufa kwako. Mai, we ni mtoto mdogo sana, huwezi kushindana na Zai, huwezi.
Kwa hiyo umenitoroka kule, kumbe ulikuwa unamfuatilia Mai Zai, au bado unampenda Twizy? Niambie tu ukweli, mbona mimi nakuelewa? Maana nisije nikaribu nyumbani kule afu nikakukosa na wewe pia. Ah, twende basi.
Twizy, mbona wewe unakuwa na hasira na mimi? Kwani kuna tatizo mimi kuwajua rafiki zako na ndugu zako?
Ukishawafahamu unataka iweje sasa? Kwa mfano, ushamfahamu huyo binti. Aya, unataka iweje?
Twizy, hebu relax. Kula matunda kwanza. Yaani kwa kweli nimefurahi sana kukutana na rafiki yako. Kwanza yule binti mzuri, msafi, mcheshi. Yaani una rafiki mzuri Twizy.
Mama, acha. Sitaki urafiki wowote kati yako wewe na ule binti. Mara mia ucheze na mimi. Lakini yule binti usimuingize kabisa katika hili.
Kwa nini? Kwa nini Twizy? Mimi nilijua utafurahia hili swala.
Mama, usiona jinsi ninavyokutazama sasa hivi. Ikitokea yule binti kikamkuta kitu chochote, hautanifurahia.
Twizy. Twizy, hutatoka hapa mpaka nimalize jambo langu. Nishajua udhaifu wako ni nini.
Wow, baby jamani, karibu nyumbani.
Emsogea nyuma. Sheila, nilikwambiaje? Mbona unashinda kuwa umuelewa wewe? Nilishakwambia kuwa usiniletee mambo yako hapa nyumbani. Au unataka mke wangu ajue kila kitu? Wewe vipi?
Amna Lemi, mimi nilikuwa nimekuwa.
Karibu mwanangu.
Karibu shemeji ukae.
Naona leo umewahi sana kurudi nyumbani.
Mati, hivi unaniona mimi sina akili eh? Au mimi ni mpumbavu sana? Kwa nini umeniongopea?
Kuna nini kwani mume wangu?
Kaa kimya wewe. Mati, yaani wewe ndio ulikuwa unamtaka ndugu yangu, alafu ukaja kwangu ukamgeuzia kibao kuwa yeye ndio alikuwa anakutaka, si ndio? Hivi unaweza ukaniambia kuwa ulikuwa na maana gani? Unaweza ukanielewesha?
Samahani. Naomba unisamehe mume wangu.
Nikusamehe? Yaani nikusamehe, nimemfukuza ndugu yangu hapa, sijui analala wapi, sijui anakula nini, alafu nasema nikusamehe, mpumbavu wewe. Sikia, kwa taarifa yako nimefahamu kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Na kuanzia leo, sahau kama nishaikuwa kwenye maisha yako. Na hata ukiniona njiani usije ukaniita wala kunisogelea. Fanya maisha yako. Mshenzi mkubwa wewe.
Mume wangu.
Mume wangu, tafadhali usiondoke, haya mambo yanazungumzika. Mume wangu. Sheila, umefanya nini sasa? Naongea na wewe Sheila. Umefurahi sasa? Ameondoka, umefurahi? Sheila, kumbe wewe ni dada mbaya eh?
Hapana mdogo wangu, usiseme hivyo. Mimi nina maana yangu kufanya hivyo.
Kwa nini uniharibie Sheila? Umesahau kwamba mimi ni mdogo wako wa damu?
Nitakwambia nilikuwa namaanisha nini.
Wewe kaa. Mai, uliaga unakwenda sokoni. Mpaka sasa hivi nimeisha lisali moja. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Soko la hapo karibu lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo nikapitiliza nikaenda barabarani kule.
Hivi Mai, unajielewa kweli wewe? Au ulikuwa kwa huyo twizi?
Kaka, mbona unapenda kufikiria vitu ambavyo havipo? Soko la hapo karibu limefungwa, ningerudi bila vitu. Nikaamua niende barabarani kakaangu.
Kwa nini usirudi? Kama umekosa vitu kwa nini usirudi? We Mai, unanichezea akili eh? Na nishakuonya maswala ya kwenda kwa huyo twizi sitaki. Sasa leo ngoja nikukomeshe. Leo nakuonyesha kama mimi ni kaka yako. Kwa nini unakuwa? Kwa nini unakuwa kwa nini? Pumbavu mkubwa wewe. Kila nikitaka kunisikia. Kelele! Nyamaza! Nimekwambia nyamaza. Kelele! Pumbavu mkubwa wewe. Mimi niongee mara ngapi? Ina maana unafahamu ninachokiongea?
Karibu.
By the way, sijaje kuongea na wewe. Nimekuja kuongea na Lavani. Yuko wapi?
Dada, unajiamini kitu gani? Ina maana umeshindwa hata kuniheshimu mimi mwanamke mwenzio?
Hivi kati yangu mimi na wewe, nani wa kumheshimu mwenzie? Au hujakaa chini na huyo Lavani wako na ukaongea naye vizuri na ukamuuliza mimi ni nani?
Dada, mimi sitaki ugomvi. Usinione hivi na usinichukulie poa. Nakuomba uondoke.
Huwezi kuniondoa kwa namna hiyo. Hapa ni kwangu.
Kwa hiyo umekuja kupambana vita au? Mimi sikuogopi. Ondoka.
Sawa, mimi naondoka. Taarifa zangu utazipata kwa Lavani.
Umeniita, nimekuja mama. Huyu kijana nyota yake inaonekana inang'aa sana, nyota yake inawaka. Ukihitaji mali zako ziendelee kunawiri, uendelee kuwa na mali nyingi, uendelee kushika dunia yako, ni lazima huyo kijana endelee kuwepo hapa. Ni lazima umhudumie kwa chochote anachokitaka.
Sawa mkuu.
Yaani kama ukimwachia, umeachia utajiri wako, umeachia mali zako zote. Kitu kingine naomba nikukumbushe, usije ukafanya makosa kama uliofanya kwa kijana wa mara ya kwanza, utakuwa umekosea sana. Na kabla huu mwezi mwandama kuisha, inabidi uwe umekwisha lala naye.
Muda mwingine walete ndani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, kibenteni, kibenteni,